Kuhusiana na swala la askari wa wanyamapori ambao wamekuwa ndio walinzi wakuu wa rasilimali hizi za nchi yetu, lakini wamekuwa wakipata majanga mbalimbali. Wamekuwa wakikutana na vitimbwi mbalimbali hasa wanapokuwa katika utekelezaji wa majukumu yao. Jambo moja kubwa ambalo wanakutana nalo, wakati mwingine wamekuwa wakivamiwa na wakulima, wakati mwingine wamekuwa wakivamiwa na majangili, wengine wamekuwa wakipata madhara makubwa ya kuuawa, wengine kwa kujeruhiwa. Lakini hii ni kwa sababu tu hawa vijana wengi wamekuwa wakijitokeza kuona umuhimu wa ulinzi katika rasilimali hizi. Wamejitoa mhanga kwa taifa hili na sisi tunatambua mchango wao sana, hasa kwa namna ambavyo mmeona umuhimu wa kujitoa kwa ajili ya kulinda rasilimali zetu, rasilimali za nchi hii. Na kwa kuwa nyinyi ndio vijana, ndio nguvu kazi ya taifa hili ambayo tunawategemea sana. Kwa hiyo tunawapongezeni sana kwa uamuzi huo. Maneno yangu haya yasiwanyong'onyeshe. Nyinyi mmejitoa huku mkitambua kabisa kwamba katika utekelezaji wa majukumu yenu eneo hilo huwa inakuwa kama ajali kazini. Uongo kweli? Kweli. Kwa misingi hiyo niwapongeze sana, lakini niwatie moyo sana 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 kwamba endeleeni kufanya kazi kwa uaminifu, kwa uadilifu wa hali ya juu, ili mwisho wa siku nyinyi kama taifa, nyinyi kama wategemezi wa taifa hili, maana yake tuna matarajio makubwa sana ya ulinzi mkubwa sana katika rasilimali hizi ambazo mwisho wa siku ni tunu na ni faida kubwa sana kwa taifa letu.